Mtazamaji wa Ayoma Media, tuko hapa na Alwatan Ramazan Ngoda, mtangazaji ambaye jana alikuwa kwenye microphone akiutangaza mchezo wa Simba Sport dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya 1-1, mnyama Simba akitokea nyuma kusawazisha goli hilo la Jean Othos Baleke akifikisha idadi ya goli 7 sambamba na Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Karibu tuzungumze na Alwatan Ramazan Ngoda kuhusiana na namna ambavyo aliutazama mchezo huo, lakini mwenendo mzima wa kikosi cha Simba mara baada ya kupoteza dhidi ya watani wake Young Africans, amedondosha tena alama nyingine mbili, yeye akiwa mwenyeji pale katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Karibu Ngoda, mambo vipi?
Safi.
Kwanza nianze na assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mzima.
Mzima kwema?
Alhamdulillah.
Kumbe sasa hivi pia fresh. Watu wa Tanga.
Vyovyote vile, vyovyote vile. Tunaga formula maalum ya kuvaa. Ikifikia kipindi unahitajika kuvaa kinamna fulani, unavaa hivi. Basi unaendana na mazingira halisi. Yeah.
Na leo ni Yaumul Juma.
Yeah, leo ni Yaumul Juma, kwa hiyo aghlab napenda kuwa hivi siku za Ijumaa kama nikiwa sina kazi, lakini kama nakuwa na kazi ambayo inanilazimu kuvaa tofauti, basi nakuwa navaa tofauti. Lakini kama nakuwa sina kazi ambayo inanifanya nivae mavazi fulani rasmi, basi nakuwa hivi nilivyo. Kwa hiyo
Baada ya hapa ni biriani.
na huyo ambaye alitoa wazo kwamba Ijumaa ndo siku ya kula biriani, Mungu anamuona. Yaani kwamba siku zote iwe siku za kula vyakula vya kawaida, alafu Ijumaa ndo siku ya kula biriani.
Biriani.
Amewaponza watu wengi sana.
Kweli?
Amewaponza wengi sana.
Ngoda, jana ulikuwepo ukiushuhudia mchezo wa Simba lakini ukuutangaza pia. Kile ambacho kimewaathiri jana Simba pengine ni saikolojia kwa namna ambavyo uliona kutokana na kile kilichopita nyuma, au nini unahisi kimewasibu jana kulazimisha suluhu wao wakitokea nyuma kusawazisha goli moja?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanaukosea sana mpira wa miguu ni kuamini kwamba kuna timu zimepangwa zipate matokeo mazuri dhidi ya timu fulani. Ni kosa kubwa sana kuamini, kwa sababu yani when it comes to football wanakuwa wachezaji 11 huku, wachezaji 11 huku. Huo ni mchezo ambao yoyote anaweza akapata chochote, na ndio maana utakuta kuna surprises nyingi sana. Unaweza ukakuta United kapoteza juzi kwa Copenhagen, timu ambayo yani uliamini kwamba United angeshinda comfortably licha ya kadi nyekundu. City anapoteza mechi, Bayern Munich anapoteza mechi, Bayern kapoteza dhidi ya Saarbrücken, timu ambayo haiko hata kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mpira wa miguu ni mpira ambao moja kati ya vitu vinavyoupa ladha ni hiyo unpredictability, yani kutotabirika ni nani anaweza akapata matokeo gani. Kwa hiyo mechi ya jana iliingia Namungo walikuja na dhamira ya alama tatu. Ulimsikia Dennis Kitambi alivyosema kwamba wamekuja wakiwa na dhamira ya kupata alama tatu. Wamepata moja, of course ni consolation, unaweza kusema hivyo. Lakini Namungo sio timu ya kuibeza. Hata kama Simba ingekuwa haijatoka kupoteza mechi dhidi ya Mtani, bado mechi ya Namungo na Simba ni mechi ngumu. Swali jepesi la kujiuliza ni kwamba mara ya mwisho kukutana na timu hizi mbili uwanja wa Majaliwa, sare ya 1-1. Simba alitoka kupoteza kwenye mechi gani ambayo ulisema kwamba ingemwathiri kisaikolojia kiasi cha kupata sare dhidi ya Namungo? Hapana. Kwa hiyo yaliyotokea jana ni ya mpira wa miguu. Football ndivyo ilivyo. Namungo wamecheza kwa ubora wao, wakatangulia kupata goli. Simba wamecreate nafasi nyingi hawakuweza kuzitumia, the same kwa Namungo. Mechi imekwisha kwa Simba kutumia nafasi moja na Namungo kutumia nafasi moja, ikamalizika kwa sare ya 1-1, kila timu ikapata alama moja.
Namungo aliwini wapi hasa kwa upande wa Simba mpaka kulazimisha suluhu ile ya 1-1? Na kocha Dennis Kitambi pia alieleza wazi mipango yake.
Moja kati ya vitu ambavyo niliviona ni Namungo kutowaruhusu Simba kucheza katika eneo lao kwa dakika nyingi za mchezo. Walikuwa wanajaribu kuwapush kwamba hata kama wanakuwa wanamiliki mpira lakini wamiliki wakiwa katika eneo ambalo sio hatari kwao. Hawakuwaruhusu mara nyingi wafike kwenye final third. Na Simba wajaribu kupush kuona kwamba wanafikaje mara nyingi kwenye eneo la ulinzi la Namungo, lakini haikuwa kama walivyopanga. Na uliona jinsi gani ambavyo hata kocha Daniel Cadena na Matola walivyoingia, waliingia kwa lengo la kuhakikisha kwamba wana ubunifu mkubwa katikati, wakapumzisha baadhi ya wachezaji ambao walianza katika mechi iliyopita, ikiwemo Aishi Manula kuanza, kaanza Ayub Lakred, lakini pia Sadio Kanute ya kwanza kaanza Mzamiru Yasin. Wakafanya mabadiliko machache ambayo yaliwafanya pengine wawe na fresh legs kwenye kikosi ambacho kimeanza katika mchezo wa jana. Haikuwa bahati kwao na ilikuwa ni plani nzuri ya Namungo walioingia nayo kwenye mchezo kiasi cha kuwadhibiti Simba licha ya kuwa na Chama, Saido, Baleke, lakini bado kuweka mazingira magumu ya wao kumkuta mlinda mlango Jonathan Nahimana mara kwa mara. Na walifanikiwa. Hesabu saves ambazo alizifanya Jonathan Nahimana si nyingi kulinganisha na mechi nyingi ambazo Simba wamecheza na nafasi nyingi waliotengeneza. Mara ya mwisho wamecheza na kufunga magoli matatu katika uwanja ule pale dhidi ya Coast, na ndio mechi pekee ambayo Simba hawakupata clean sheet. Ukiacha mechi hiyo, tangu hiyo mwezi Septemba Simba wamecheza mechi 8 mfululizo katika mashindano yote, nyavu zao zikiwa zinaguswa, kwa maana ya kwamba Namungo walifahamu licha ya ubora wa Simba walikuwa nao offensively, lakini bado kuna kitu ambacho wanaweza wakafanya katika safu yao ya ushambuliaji na kupata kitu. Kweli wakapata goli kupitia Reliants Lusajo, wakawapa Simba mazingira magumu. Ikawa Simba wanacheza sio tena kutafuta ushindi, ile ni kutafuta kwanza kusawazisha, alafu ndio waje kutafuta goli la ushindi. Wamepata goli la kusawazisha dakika za mwisho, wakafanya hiyo pressure kuwashinikiza Namungo wafanye makosa, hawakufanikiwa kwa dakika zilizosalia, kiasi cha mechi kumalizika hivyo kwa sare ya 1-1.
Mwenendo wa mchezo wa jana kwako ulikuwa namna gani tangu aondoke Robertinho na Matola kuwa pale pamoja na Dani Cadena kama kaimu kocha mkuu? Pengine uliona tofauti ya uchezaji, falsafa zikiwa tofauti, pia machaguo pia ya mwalimu Cadena?
Ni ngumu sana kuona tofauti kwa kipindi hiki kifupi, hata kama Daniel Cadena alikuwa ndani ya kikosi, of course alikuwa na hudumu kama kocha wa goalkeeper, lakini CV yake inamruhusu kuwa kocha, ni coach pia. Kwa hiyo kwa jinsi walivyocheza jana hakuja kuwa na utofauti mkubwa wa uchezaji, hata kwenye upangaji wa kikosi haukuona tofauti mkubwa, labda wachezaji ambao walitokea bench, labda kina Chilunda ndio ambao muda mrefu hawajaonekana wakiingia kwenye timu, lakini bado naona kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kwa Cadena na Matola kubadilisha namna ya uchezaji kwa asilimia kubwa katika mchezo jana kwa kipindi hiki kifupi ambacho wamefanya training sessions na timu. Kwa hiyo nafikiri Simba kwa kiasi kikubwa imecheza vile vile, namna yao ya ujengezi mashambulizi ilikuwa ni vile vile, jinsi ambavyo wana build mashambulizi yao kutokea nyuma, kutokea kwenye midfield, namna ambavyo wanaruhusu Chama acheze katika eneo kubwa la uwanja, acheze kwenye hiyo free role la maeneo mengi ambayo anaweza kaisaidia timu aweze kufika. Amefanya hivyo Saido the same, lakini haikuwa siku ambayo Simba wamezibiti mbinu za Namungo kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kupata alama tatu.
Baleke mpaka sasa anafikisha goli 7 sambamba na Aziz pamoja na Max Nzengeli. Ushindani wao unaonaje? Alikuwa nyuma, karejea jana kafunga na akafikia Aziz na kamfikia Max.
Yeah, Baleke ni moja kati ya washambuliaji ambao unaweza kusema ni boot contenders. Yani ni mtu ambaye muda wowote anaweza akafanya chochote. Yani yule ni mfungaji, ni striker haswa. Kwa hiyo kwa nafasi alipata jana, na kuna muda alipata nafasi mwishoni kabisa ya kuhead mpira, bahati mbaya akaflick, haukuwa na athari kubwa katika lango, lakini ni mshambuliaji ambaye anaweza akakupa chochote wakati wowote katika eneo la ushambuliaji. Simba wanajivunia kuwa na mtu kama yeye. Last season magoli aliyoyafunga alifunga akiwa ameanza msimu katikati. Kwa hiyo this time around ameanza mwanzo wa msimu, watu wanataka kuona kwamba ni kitu gani ambacho anaweza akafanya kwenye full season. Kwa hiyo hakuna shaka kwa ushindani uliokuwa mgumu na mkubwa kwenye hiyo top scoring list. Umemzungumza Aziz Ki, ni mtu ambaye amebadilika sana msimu huu na yani he is much of a scorer, yani ni mtu ambaye anafunga sana hivi sasa. Unajua Max Nzengeli ni mtu ambaye anacheza kwenye attacking zone kwa timu ambayo ina create nafasi nyingi kama Young Africans. Kwa hiyo of course ushindani ni mkubwa sana kwenye mbio za ufungaji bora msimu huu, pengine kuliko hata ilivyokuwa katika msimu uliopita. Sio mbio za farasi wawili, sio mbio za farasi watatu, inaweza ikawa mbio za farasi hata zaidi ya wanne katika mbio za ufungaji bora msimu huu.
Kipindi hiki tuna siku kadhaa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Sasa hivi ni break ya timu za taifa. Nini Simba wafanye kwa kipindi hiki cha muda mfupi kurejesha ile morale ya wachezaji? Tunafahamu mchezo wa kwanza wataanzia nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 25 ya mwezi huu.
Imekuwa bahati kwao kwa sababu wana kipindi cha kujitengeneza upya, wana kipindi cha kupanga mipango yao na jinsi gani waingie katika mechi hiyo, na naamini kabisa kwamba, siamini kwamba Simba wanaweza kukaa kwenye kipindi chote hiki cha international break bila kucheza hata mechi ya kirafiki, hata mechi ambayo ni mechi mazoezi, siamini. Naamini kabisa kwamba kwa hapa katikati lazima watatafuta mechi ya kirafiki kwa ajili ya kutengeneza hiyo fitness, na hata kama kuna wachezaji ambao wako Simba wataenda kwenye national teams, lakini bado hao waliobaki ni lazima watafutiwe mechi za kirafiki. Lakini naamini kabisa kipindi ambacho Simba wanacho kwa hivi sasa ni kipindi kizuri cha wao kujirebuild, na naamini kabisa kwamba kwa benchi la ufundi waliokuwa nalo, kama watapata kocha mkuu kwa kipindi hiki hapa au hawatapata, bado Simba wana nafasi kubwa ya kujitengeneza upya na kwenda kwenye mechi ya kimataifa. Mechi ya kimataifa ni mechi tofauti kabisa na mechi ya ligi. So naamini kabisa kwamba watakuwa na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba wanacheza hiyo mechi katika uwanja wa nyumbani, na kama unavyofahamu michuano ya kimataifa CAF Champions League, siri kubwa ya kuqualify kwenda hatua ya robo finali ni kushinda mechi zako za nyumbani. Luckily enough wanaanzia katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo nafasi bado wanayo, nafasi bado wanayo. Simba wana timu nzuri bado. Yaani kupoteza mechi dhidi ya mtani haiharamishi kusema Simba bado wana timu nzuri. Timu nzuri wanayo, wana wachezaji ambao ni quality. Ukizungumzia watu kina Fabrice Ngoma, umetoka kuzungumza kina Jean Baleke na wachezaji wengine. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba bado kikosi kina quality ya kutosha. Kama kiliweza kupata sare katika michezo miwili dhidi ya Ahly, Benjamin Mkapa na kule Cairo Stadium, naamini kabisa kwamba wanaweza wakafanya chochote katika michezo hii ya kimataifa ambayo inakuja.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tulikuwa tukizungumza na Alwatan Ramadhan Ngoda kuhusiana na Simba mchezo wa hapo jana dhidi ya Namungo Football Club, lakini pia amezungumza namna ambavyo wana kipindi cha kujiandaa na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ukiachana na hii break ya timu za kimataifa, Simba baadhi ya nyota wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini wengine watasalia kwenye kikosi cha Simba. Naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Jafet wa Mipango.